Gilly Bonny Online TV.
Huu muonesho tuko hapa Tanganyika Packers kupiga story na mashabiki wa klabu ya Simba. Tuko naye hapa, tutapiga naye story ili atueleze kile ambacho amekiona. Kwaje mzee wangu?
Bana fresh na kwaje?
Shwari?
Shwari sana yani.
Bwana, hongera kuwa ni sehemu ya historia ya Simba Sports Club.
Nashukuru Mungu.
Story kubwa tumemwona Onana baada ya kumwona kwenye mitandao ya kijamii. Sasa tumemwona, umempokeaje Onana?
Kwanza useme Onana, sema MVP, mtu mzito, mtu mkubwa, mtu alikuja kuitikisa ligi ya Tanzania. Nashukuru kwa sababu klabu imeona vilio vyetu, imeamua kumpokea Onana. Onana ni amejitolea yeye kuwa na Simba. Kwa hiyo tunatarajia mambo makubwa zaidi kwa Onana.
Ahmed Ally amezungumza namna ambavyo walivyopambana kumpata Onana. Watu wanasema ni uongo, wengine wanasema hela ilikuwa ni nyingi, tofautisha na Ahmed Ally kama ameongezea chumvi.
Hamna, unajua alichokisema Ahmed Ally ni kitu ambacho kiko live kwa sababu rais wetu alivyoona kabisa hapa kuna pengo akatia mzigo. Tena alisema niongeze, niongeze, watu wakasema huyo huyo mmoja anatuchocha. Hajakosea kabisa msemaji wetu mkuu. Yule ndo msemaji wa taifa. Atakachokisema ujue lazima kitakuwa cha kweli ujue. Hicho ni kitu real kabisa. Ametuaminisha msimu huu kwa sababu alisikia vilio vyetu. Ametuaminisha msimu huu. Sasa hivi ukizungumzia Simba, Kigamboni FC wanatetemeka. Yaani ukizungumzia Simba Kigamboni FC wanatetemeka. Sababu ameshajua kwamba Simba safari hii ni klabu ambayo haiwezi kushikika tena Tanzania na hata Afrika nzima. Ni klabu ambayo inaenda kushika namba 1. Tupo namba 7, tunaitafuta namba 1 Afrika.
Kamzungumzia Chama. Kuna watu huko wameshamsajili, wengine wanamtaka, maneno yamekuwa mengi sana. Una nini la kuzungumza?
Kwanza, cha kwanza kabisa, Chama hana level ya kupanda pantoni. Chama ana level ya kupanda ndege. Chama hawawezi kumsajili Chama kwa sababu Chama ni mchezaji mkubwa, Chama ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa. Ukimzungumzia Chama kwenye Kigamboni FC unaweza kuchukua wachezaji 5 au 4 ndio anafikia level ya Clatous Chota Chama. Kwa hiyo wanazungumza tu, wanajifurahisha kwa sababu ndio furaha yao iliyobaki msimu huu. Furaha yao ni kujiridhisha, sababu ndio maana wanaongea vitu kama hivyo. Hivyo basi wajue kabisa Chama hawezi kwenda Kigamboni FC. Hilo anatakiwa walifahamu. Chama ni mchezaji mkubwa, ana akili timamu, atatulia kwenye klabu ambayo anajua kabisa ina mafanikio zaidi ya klabu nyingine zinazofuata.
Neno lako moja kwa mashabiki wa Simba.
Naambia mashabiki wa Simba wasije wakakata tamaa. Yaani wazungu wanasema don't give up. Why, popote ilipo Simba wawepo. Sababu Simba inategemea mashabiki ambao mashabiki ndo sisi. Kwa sasa Simba wametuboreshea. Kuna kadi sasa hivi. Wana Simba tupewe nini? Labda tupewe donda sasa tufukuze nzi. Lakini naamini hichi wanachokifanya sasa hivi Simba tunafurahi sana. Kila usajili naongezeka kilo mimi binafsi. Kila usajili naongezeka. Sasa hivi nina kilo si 4 zimeongezeka. Na bado nimeongezewa si kadi hizi. Tena naongezeka kilo na furaha na unajua ukicheka unaongeza siku za kuishi na ukifurahi unaongeza siku za kuishi. Naamini nimeongeza sana siku za kuishi. Simba hiyo inanifanyia vitu vyote.
Asante.
Nashukuru sana ndugu yangu.